Na ndugu zangu na wazazi wangu, ulinitaka nitoe ili nikomboe hata mume wangu, ulinitaka nitoe nikomboe ujana wangu, ulinitaka nitoe nikomboe uzee wangu, ulinitaka nitoe nikomboe mama wangu. Basi ninaitoa leo. Ulinitaka nitoe niondoe roho ya utasa, ulinitaka nitoe niondoe roho ya magonjwa, ulinitaka nitoe uniondolee roho ya fukara. Basi leo ninaitoa Bwana, nikikataa maroho mabaya yanayoandama familia zetu, yanayoandama watoto wetu, yanayoandama huduma zetu, yanayoandama kazi zetu, yanayoandama ndoa zetu, yanayoandama nyota zetu. Leo ninaitoa hii sadaka, ninaitoa leo, ninaitoa leo, ninapoileta madhabahuni kwako Baba, kanionekania Baba, kawatetee wale ndugu zangu pale nyumbani, ile familia. Bwana, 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 sadaka hii ikawe moto kwa miungu ile ya bahari, ikawe moto kwa miungu ile ya uchawi, ikawe moto kwa wachawi, ikachome tunguli zao, ikachome makaburi yao, ikachome tunguli zao, ikachome makaburi, ikachome hiyo miungu ya giza na laini zao. Yaya Bwana, hiyo dhabihu ikaniondolea ufukara, utasa, madhabahu ya kina babu, ya kina nyanya. Leo tunayaseta, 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 tunayaseta kwa hiyo kijana, kwa hiyo mama, kwa hiyo mzee, kwa hiyo boma, kwa hiyo familia. Leo, leo, leo rababu leo raba riwa rakataya rakataya rimababuza rakamaboko. Baba, Baba, ukombozi kwa nyumba zetu, ukombozi kwa maisha yetu, ukombozi kwa anga zetu, ukombozi, ukombozi, ukombozi kwa talaka, ukombozi kwa maroho ya kuachwa, ukombozi kwa maroho ya masingle mother, ukombozi kwa watoto, ukombozi kwa wajane, ukombozi kwa watu, ukombozi roho za kudharauliwa, ukombozi leo, roho ya masikini, ukombozi leo, roho ya magonjwa, ukombozi leo. Baba, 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 sadaka hii imo, sadaka hii imai, sadaka hii idia, sadaka hii ipos limabosa. Nageuza madhabahu, nageuza madhabahu, nageuza madhabahu pale nyumbani. Nataka nikomboe familia yangu, nataka nibadilishe yale mashamba, nataka nibadilishe yale mji, nataka nibadilishe ile ndoa, nataka nibadilishe ya kazi, nataka nibadilishe huduma, nataka nibadilishe, nataka nibadilishe, nataka nibadilishe mtoto wangu, nataka nibadilishe mume wangu, nataka nibadilishe mke wangu, nataka nibadilishe huduma yangu, nataka nibadilishe maisha yangu, nataka nibadilishe, nataka nibadilishe. Nimechoka na kunyanyaswa na madhabahu za kina babu, za kina nyanya. Leo ninavunja, leo ninavunja, leo ninavunja, nakuja na dhabihu, nakuja na dhabihu mbele zako kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya Baba, yaliyo sai babudia likabo babusia linahe babodahe ribabobo. Baba, tunataka vitu vyetu, hatutaki kuachiwa urithi wa uchawi. Tunadai vitu vyetu, hatutaki kuachiwa urithi. Watoto wetu wasiwachiwe urithi za mababu. Kuna majina tuliyoitwa yakaambatana na wachawi, kuna majina yaliyoitwa yakafanana na wachawi, tukapata spiriti imetuinukia ya uchawi. Leo ninafuta hiyo majina, leo ninafuta kupitia hiyo sadaka, leo ninafuta hiyo roho ya uchawi, leo ninaifuta, ninaifuta roho ya talaka, ninaifuta roho ya ufukara, ninaifuta roho ya magonjwa, ninaifuta roho ya laana, ninaifuta madhabahu, ninaifuta mapepo, ninaifuta mizimu, ninaifuta. Leo tunafuta hizo.
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuna maisha wazazi wetu waliishi, kuna waishi maisha ambayo wazazi wetu waliishi, mababu yetu waliishi. Oh Jesus, waliishi kwa nyumba za shida, waliishi kwa maisha ya shida, waliishi kwa ndoa ya shida. Oh Mungu wangu, Bwana Yesu, hata kama kulikuwa na kichakula zamani, lakini kulikuwa na uchawi. Baba, nimeokoka, nimeokoka, nimeokoka mimi, nimeokoka Bwana, na ikiwa nimeokoka, nakuja kama ulivyoniagiza, nakuja kama ulivyoniagiza. Ninaitoa giza iliyotanda, zile manguo zilizofanywa tambiko, zile madhabahu zilizofanywa tambiko, zile kuku zilizofanywa tambiko, zile mbuzi zilizofanywa tambiko, zile ng'ombe zilizofanywa tambiko, madhabahu zao ninazifuta kwa roho zetu, madhabahu zao tunazifuta kwa anga zetu, maroho yao kwa watoto wetu, maroho yao wajukuu, vikomboa vinai sai. Sema hii dhabihu ikawe dhabihu tofauti. Kuna nyanya aliambiwa hutawahi zaa, ile roho haikumwandama ikakuja kukuandama wewe, ikafunga kizazi chako. Leo tunafuta madhabahu hayo, leo tunafuta madhabahu ya utasa, leo ninafuta madhabahu ya kuonewa. Rabokotarabozaya, haijalishi ni watu ambao walitoa sadaka wakatoa masakrifisi zao. Rabokotara rilabosika, leo hiyo roho ninaifuta ndani yako, naifuta ndani yako, naifuta ndani yako, naifuta ndani yako, naifuta ndani yako, roho ya kuachwa naifuta ndani yako, roho ya kukataliwa naifuta ndani yako, roho ya mateso naifuta ndani yako, roho ya magonjwa naifuta ndani yako, roho ya utasa naifuta ndani yako, rimama mama naifuta, naifuta, naifuta kwa ndugu zako rimabosai katika jina la Yesu. Roho ya kwamba ukianzisha kitu akiendelee, ukipanga mipango na watoto wako haifanikiwi, ukipanga mipango yako haifanikiwi, ukipanga mipango na mchumba wako haifanikiwi, ukipanga mipango na mume wako haifanikiwi. Leo rimamo, leo rimamo, leo rimamo rikabosaya, madhabahu leo tunazigawanya, tunazigawanya, tunazisambaratisha, tunazisambaratisha, wanaosambaratisha maisha yako, wanaosambaratisha maisha yako kwa jina la Yesu, ninaondoa hiyo roho, ninaondoa, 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 ninaondoa katika jina la Yesu. Ramos likataya, ukakombolewe. Natuma ukombozi, natuma ukombozi, natuma ukombozi, natuma ukombozi kupitia sadaka yako, natuma ukombozi kupitia sadaka yako, ukakomboe familia yako, ikakomboe watoto wako, ikakomboe maisha yako, ikakomboe nyumba yako, ikakomboe, ikakomboe, ikukomboe, ikukomboe. Baba, natuma laini huo mkono aliyekunyoshea ubariki. Oh Jesus, mkono huo anaokunyoshea ambao umebeba sadaka, ukafanye kazi kule nyumbani, ufanye kazi kwa ndugu zake, kwa hiyo familia ana yoyote anayemwombea, ikatendeke, ikatendeke, na vile anavyojiombea kwa ajili ya maisha yake, kwa kazi yake, nyumba na ndoa na watoto wake, ujana wake na uzee wake na umama wake, kila kitu anachoenda kukifanya ikawe na mafanikio, maana nakutolea wewe. Asante Bwana Yesu, imefika wakati wa kukutolea. Pokea sifa na utukufu katika jina la ya Yesu Kristo aliye mkombozi wa maisha yetu, aliyebeba dhabihu zetu kuzifanya kuwa safi na kwenda kutupigania na kututetea kila vita vinavyoinuka kinyume chetu. Tunatoa hii dhabihu iliyo safi kwa mioyo yetu, tumejitolea, hatuja kuibia ili Mungu akaweze kutenda miujiza Tukakomboe hata wale waliofungwa. Baba, ninakushukuru nikisema ni asante. Ninapoleta madhabahuni kwako Mungu, hii madhabahu ikanipiganie, ikawe kama nyoka ya Musa, ikakule kila sadaka zilizotolewa kinyume na familia zetu na kwa wapendwa wetu na hata kwa sisi tunaokutolea. Asante kwa kuwa ni Mungu mwaminifu uliyejaa uweza na mamlaka yote, na ndio maana tunatoa hii dhabihu kwa sababu ya mamlaka yako, na ni katika jina la Yesu Kristo tunapotoa tukatendewe kazi na kazi ikaanze leo, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, amen. Hizo chombo. Toa dhabihu yako iliyo safi, toka hapo. Kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu tunavunja maroho mabaya, tunavunja nira zote. Yesu komboa. Oh Jesus, naachilia nguvu manyumbani, kwa mili yao, kwa watoto wao, waume zao, uchumba wao. Oh Jesus, kuna jambo tukikutolea Bwana unalitenda. Kuna jambo tukikutolea Bwana unalitenda. Kuna jambo tukikutolea Bwana unalitenda. Kuna jambo nikikutolea Mungu unalitenda. Kuna jambo nikikutolea unalitenda. Oh. Uliyotenda, uliyotenda Bwana, uliyotenda Bwana, uliyotenda tena sasa hii. Kwa wana wa Israeli, wale wafalme waliokutolea, uliyotenda Baba, Bwana muweza yote, uliyotenda Bwana, uliyotenda tena sasa kwa Musa, kwa Yakobo, kwa Elia, waliojitolea madhabahuni, uliyotenda Bwana, uliyotenda Bwana, uliyotenda tena sasa hii. Uliyotenda Bwana, Rebaboshaya, wewe lifanya mengi madhabahuni, wachawi wote wakaisha nguvu. Uliyotenda Bwana, uliyotenda tenda sasa hii. Rekababoshaya rabosikataya. Fanya jambo, fanya jambo Masia. Olabosa rela kandao setele rebosikataya. Tena, oh tena, oh Bwana, tena, tena sasa hii. Tena, tena, tena. Kwa Mariamu wa Magdalena alikuwa kuliwe, uliyotenda Bwana, uliyotenda tena sasa hii.
Haya ya kwamba madhabahu haya ikawapigania, ya kwamba madhabahu haya ikawatetee. Bwana, wameleta mbele zako ya kwamba Bwana wangu Masia, ili ya kwamba Bwana ukaweze kuwaonekania, ukaweze kuwatetea katika maisha yao, ukaweze kuwakomboa watoto wao, waume zao, kazi zao, nyota zao, Bwana ujana wao, Baba umama wao, Baba utoto wao, masomo yao, wale wanaosoma college ninawaombea rimabobosaya, walio manyumbani ribabosaya, kule wazazi wao, wale ndugu zao, Bwana Yesu rilibaboriba baba ridadezia rimamamamama, inavuja madhabahu, inavuja madhabahu, inavuja madhabahu za uchawi, roho za uchawi, roho za uchawi waliopeleka michele yao, sisi tumeleta dhabihu zetu kwa madhabahu, waliopeleka marozi wako, sisi tumeleta dhabihu zako Baba, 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 onekana kwa hizi dhabihu, onekana Mungu wangu pale nyumbani, pale kazini, pale kwa ndoa, pale kwa watoto, pale kwa kijana, pale kwa mzee, pale kwa mama aliyetoa juu ya ndugu zake, aliyetoa juu ya nyumbani, aliyetoa juu ya mashemeji, ni mambo haya, onekana, onekana hiyo roho ya ulevi, ya usharati, ya mipango ya kando kwa ndoa yake, ribabozae, ribabozae, roho ya talaka, ribabozae, roho ya tasa, ribabozae, roho ya magonjwa, ribabozae, rimamonia, ribabozae, rilae, rilae, maroho baba ya masinguli mara, maroho baba ya mayatima, ya mayajane, rinimo, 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 ilabozaya ya kuchanganyikiwa kimaisha, kibiashara, oribozae, rinilabo, rita, rimo, katika jina la Yesu. Kawafanye kuwa viongozi, kawafanye kuwa viongozi, kawaongoze ribababa, kawaongoze kuanzia sasa, kawafanye kuwa viongozi. Ninaomba Baba, wapatie hiyo roho, roho ya uongozi, wapatie hiyo roho rimabosaya rinarabo, wakaongoze familia zao kwa maombi, kwa sadaka, kwa kuvunja madhabahu. Wapatie hiyo roho ya kuwa kiongozi, ya kuongoza familia yake kwa amani, kwa amani, watoto wake akawaongoza kwa amani, kazini kwa amani, manyumbani, vijijini, ribaboa risai. Baba, ulisema unatubariki mashambani na hata mijini unatubariki mashambani. Inamaanisha ya kwamba hatufai kuteseka, inamaanisha ya kwamba hatufai kuhangaika. Basi sadaka hii tunaibariki Baba, madhabahu yako, na tunaendana na kinywa chako ulichosema, tutabarikiwa hapa Likoni, hapa Mtongwe, hapa Bombolulu, hapa Mtwapa, hapa Mombasa, tutabarikiwa kila mahali, hata mijini tutatembea mama. Basi tubarikiwe huko manyumbani, huko manyumbani, hata huko Baba, tukajenge, tufanye biashara, tukajenge, tufanye biashara, tuwe na amani huko nyumbani, huko Mombasa, ribabo resize katika jina la Yesu. Baba, ukatende kama ulivyokusudia na kama ulivyotenda kwa wana wa Israeli walioleta dhabihu mbele zako Bwana, nao wameleta wakiharibu zile ya dhabihu za uchawi. Wacha hiyo dhabihu aliyoitoa kwa ajili Baba ya wachawi, wacha wakachomeke. Waliotoa koko, wacha wakachomeke. Waliochukua nywele, wacha wakachomeke. Waliochukua nyota, wacha wakachomeke. Waliochukua Baba mama, pesa yake, nguo yake, Baba wakachomeke, wakachomeke. Ikawe dhabihu ya kuteketeza uchawi, ikawe dhabihu ya kumaliza uchawi. Baba, waliotoa dhabihu ili tufe, wakafe wao, wakafe wao. Waliotoa dhabihu ili tufe, wakafe wao. Waliotoa dhabihu ili tuache, wakache wao. Waliotoa dhabihu watoto wetu wateseke, wateseke wao. Ninasema kwa kinywa cha mtumishi wako, mtumishi John anatamka juu ya kanisa. Ayayayaya, ayayaya, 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 ay.
Aliyetoa dhabihu ili mtoto wangu afe, akakufa yeye, akakufa yeye. Aliyetoa dhabihu ili ateseke, ateseke yeye. Aliyetoa dhabihu ili aachwe, akaachwe yeye. Aliyetoa dhabihu ili ahangaike, akahangaike yeye. Ninasema kama nabii, ninasema kama nabii, ninasema kama nabii, maroho ya uchawi yakakufe, madhabahu yakakufe, talaka ikakufe, magonjwa yakakufe, ayayaya, ayayaya, ule ulevi Baba, uraibu wa bangi, wa pombe, wa migoka ya wanawake, basi Ribababo, likamama, lidaya, liseta, watoto wetu tunawakomboa waliotoa dhabihu ili watoto wetu wakapotee hapa mjini, wahangaike, waharibiwe. Leo ninasema ninakataa hiyo roho ya kuharibiwa watoto wetu, wa kuharibiwa watoto wetu, aiya, aiya, ndoa zetu kuharibika, waume zetu kuharibika, ndugu zetu kuharibika. Waliojiingiza madevolospa, waliojiingiza kwa uchawi, waliojiingiza kwa chuma ulete, walitoa kafara zao, roho ya madevolospa, eda ni wachomba, eda ni mandugu, eda ni mashangazi, waliingia kwa madevolospa. Leo roho ya devolospa hiyo tumekutolea, tunaitoa kwetu, inawaendea wenyewe, wakakufe wao, makafara yao yakawe mili yao, makafara yao yakawe roho zao, makafara yao yakawe wao, wakawe wao, wakawe wao. Maroho ya madevolospa ya Illuminati, maroho ya madevolospa ikawageukia wenyewe, ikawageukia wenyewe, za uchawi wenyewe, katika jina la Yesu. Katende Bwana, rikamabo, katende Masia, rikamabo, ningabo. Tukufu wako, pokea hiyo sadaka, pokea hiyo sadaka ya huyo mzee, pokea hiyo sadaka ya huyo mama, pokea hiyo sadaka ya huyo kijana, pokea hiyo sadaka ya huyo mtoto. Ipokee, ipokee, ifanye kazi saa hii, ifanye kazi saa hii, umalize wachawi, maliza maroho ya wazimu, ya kifafa, ya kuchanganyikiwa. Leo tunamaliza watoto wetu waliopelekwa kwa mizimu, walionenewa vibaya, walionenewa vibaya, tunamaliza, tunamaliza uchawi, tunamaliza maroho yao, tunamaliza ribabo. Yes. Mipango ya kando kwa ndoa zetu. Oh Jesus. Baba, bila kuwatolea waume zetu, bila kuwatolea wake zetu, watakanganywa na shetani, watakanganywa na madhabahu. Tunaitoa roho ya mipango ya kando. Atachukia huyo mwanamume, atachukia huyo mwanamke. Rimamamamama, ribababosaya, rinababababa. Mke wangu ni mke wangu, mume wangu ni mume wangu, mtoto wangu ni mtoto wangu. Leo ninasema kwa madhabahu, leo ninasema kwa madhabahu, leo ninasema mchumba wangu ni mchumba wangu, hatakuwa na mwingine kwa jina la Yesu. Mchumba wangu ni mchumba wangu, mume wangu ni mume wangu, mtoto wangu ni mtoto wangu. Ria sata ria kaboa katika jina la Yesu. Kazi yangu haitaenda kwa wengine, nyota yangu haitatumikia kwa wengine. Lekatarababosaya, nyota ya mtoto wetu haitatumika kwa watoto wengine. Oh Baba, vipawa vya watoto wetu havitatumika kwa wengine. Oh Baba, naregesha vipawa vya mtoto wangu, alikuwa anashika masomo, naregesha leo, naregesha akili zake, naregesha leo, naregesha heshima yake, heshima ya mtoto wangu aliyekuwa akinipatia, naregesha heshima, naregesha heshima, naregesha heshima, naregesha heshima, naregesha heshima. Naregesha heshima kwa ndoa, naregesha heshima kwa familia, naregesha heshima kwa ndugu zangu, naregesha heshima kwa familia. Leo madhabahu itanipigania, leo madhabahu itanitetea. Naregesha heshima kwa ndugu zangu, naregesha heshima kwa wazazi wangu. Leo naregesha heshima hata Wao wataguswa mahali walipo, hata wao wataguswa. Baba, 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 tumekutolea na tena tunaomba, narejesha heshima hapo kwa boma, narejesha heshima, narejesha heshima, narejesha heshima nilikuwa ninapewa na wazazi wangu, narejesha heshima nilikuwa ninapewa na ndugu zangu, narejesha heshima nilikuwa ninapewa na mke wangu na mume wangu na watoto wangu, narejesha heshima, narejesha heshima, narejesha kwa hiyo madhabahu niliyotoa, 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 niliyotoa. Narejesha heshima, naondoa hii roho ya waibu, narejesha nyumba kujengwa pale, narejesha maduka, narejesha, narejesha, narejesha nyota za ndugu zangu, narejesha nyota za watoto wangu, narejesha nyota ya mume wangu, narejesha nyota ya mama wangu, narejesha nyota ya babangu, narejesha nyota ya watoto wangu. Leo ninairejesha nyota ya uchumba wangu, nyota ya huduma yangu, narejesha huduma yangu, narejesha huduma yangu, narejesha Baba, narejesha power Baba, narejesha, narejesha leo, narejesha Mungu, narejesha Masia, narejesha. Uliniambia niombe, leo ninaomba. Uliniambia niombe madhabahuni, basi ninaomba, narejesha nguvu za Bwana, Roho wako, heshima, utajiri, Jesus. Narejesha kazi waliofuta, narejesha kazi zao waliofuta, narejesha kazi kwenye madhabahu, lazima watatafutwa. Narejesha mume wake aliyemtoroka, narejesha mke wake aliyemtoroka, narejesha kazi yake, narejesha pesa yake aliyokuwa akiweka, anahesabu pesa, sahizi pesa haziwekeki. Leo ninairejesha, ninairejesha, narejesha, narejesha kazi yako, narejesha pesa yako, narejesha ndoa yako, narejesha nyota, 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 mafanikio, haya, mafanikio, Jesus, Jesus, uzima, ah. Narejesha afya, narejesha afya kwa wale wagonjwa, narejesha afya, narejesha afya kwa ajili yao, narejesha afya, narejesha akili, narejesha Baba akili zao, ufahamu wao, narejesha afya, narejesha afya, narejesha afya kama alivyozaliwa, narejesha uzima, narejesha, narejesha kwa jina la Yesu, narejesha kwa jina la Yesu. Bwana, Bwana, rejesha afya, rejesha uzima, rejesha nyota, rejesha, rejesha. Jesus, rejesha amani iliyokosekana kwa siku nyingi, rejesha amani, rejesha amani, rejesha amani, rejesha amani, rejesha Bwana, rejesha hii amani, anahitaji amani, rejesha amani, rejesha Baba, rejesha Masia, rejesha Baba, rejesha Mungu, amani, amani, amani. Jesus, pokea sadaka zetu zikafanye kazi kwako, zikatuletee mwangaza na baraka, zikatutengenezee njia, maana tumetoa kwako, tunatoa kwako, mambo yetu yakafunguke, kila kitu chetu kikafunguke, njia zetu zikawe huru katika jina la Yesu. Asante Bwana wangu kwa kuwa umezipokea na tumeomba na tumeziweka katika mikono yako Baba, tunasema ni asante, asante, asante. Oh Jesus, utukufu wako.
Pendezwa na hii ibada na kutuongoza vyema na kututawala na kutenda mema juu ya maisha yetu. Pokea sifa sasa na utukufu kwa ajili ya kipindi hiki cha sadaka. Tumeomba na kuamini. Wakati nilipopiga magoti pale, nimeletewa mioyo ya watu wakijiuliza maswali katika roho zao, wakisema hawakujua haya, na kusii kama hujajua bado ibada inaendelea. Endelea kuleta sadaka yako, hata kama ni Jumapili ijayo, kaiandae vizuri. Oh. Nilionyesha huu mwezi tunaingia, usiwe na wasiwasi. Kuna kazi tuliyo nayo ya kuharibu ngome mbaya iliyowekwa pale na kutuma wafanye kama vile Bwana alivyosema, kwamba kuna watu ambao moyoni mwao wanajiuliza kwamba afadhali ningelijua, lakini kwa sababu yaliyonipata hapa, kwa sababu Roho Mungu hapangiwi kupanga mwenyewe, basi Jumapili unaweza kujiandaa tu, na Mungu wa amani ataendelea kufanya kazi yake. So inaweza chukuliwa hiyo sadaka sasa, tukaangalia ni wapi paliposalia. Nikiangalia time zetu zimeenda. Bwana Yesu asifiwe. Na nikitazama Roho wa Mungu amekuwa mwema sana, na hata kuna utukufu wa Mungu bado unaendelea mahali hapa. Kwa hivyo, kwa sababu yote yaliyotendeka ni ya Roho, maandiko yananieleza na Roho wa Bwana anasema usikufe moyo wewe uliyekosa leo, tutapata wako tamani kufanya kazi kwa nyumba ya Bwana. So kile ninachozungumziwa kwako saa hizi, naona ujumbe wangu wa siku ya leo utaishia hapo, lakini I promise you Sunday huende kawa zaidi ya hii iliyotendeka, maana Mungu wetu hapungui, yeye anazidi kila wakati. Bwana nimekwambia ukajiandae, na kazi ya Mungu inafaa ifanyike kwako na kunafaa kufunguliwa zaidi. Kuwa serious na life yako na life ya wapendwa wako. Usiwachukie unaowapenda tafadhali. Familia yako ukiwa umeokoka, wewe ndo anakutegemea. Ukilegeza kamba mwanangu, watararuliwa hata wewe mwenyewe ujute. Kitu ninachokwambia, shikilia sana kile ulicho nacho, isije muovu akaja akakunyang'anya. Bwana Yesu asifiwe. Inamisha kichwa chako nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, umekuwa Mungu mwema tangu tulipoanza ibada ya siku ya leo. Nimekuona na umetenda na umewaona watoto wako. Ijapo Bwana, wewe ndio unajua roho zao na unajua matamanio yao, lakini umeniongoza vyema, si kwa maombi, si kwa ibada, si kwa kila kitu kilichotendeka katika kanisa hili, ni kwa ajili ya hizi roho ulizozileta hapa. Basi kwa sababu ya hiyo sasa tunaenda kuachana. Sasa tutakapoenda kuachana, wacha tukaachane kimwili, bali kiroho tukawe pamoja. Naomba yule ambaye kuna vitu anaenda kuvitafuta hii wiki asikose, nenda ukamfunulie, aidha kama ni milango ya kazi, pesa, uchumba wake, maisha yake, ndoa yake, mume wake, mtoto wake, kila jambo, biashara yake. Bwana ukatende kama anavyokusudia ndani ya roho yake, na kama vile wewe Yesu upendavyo. Bwana uwabariki, uwalinde usiku na mchana.
Siku zote Bwana, usiwaoteshe mandoto mabaya ambao wanaletewa na shetani. Funga hiyo anga ya kishetani, weka katika laini zako, waote ndoto nzuri za ujumbe unaotoka kwako. Oh Jesus, asante kwa kuwa ni Mungu mwaminifu, na vile tumeanza na wewe na hadi sasa tumemaliza na wewe tu, bado tunasikia kuna nguvu zako na tutatoka nazo hadi kwa nyumba zetu. Ile amani tuliyokuwa nayo kanisani ikatuandame kule manyumbani, ikatuandame siku ya kesho, hata wiki lote. Wale wataweza kupata nafasi katikati ya wiki kwa ajili ya semina siku ya Jumanne, Baba ni sawa, na wale ambao watapata nafasi siku ya Jumatano, Baba ni sawa, na wale watakaopata nafasi siku ya Alhamisi, Baba ni sawa, wale watakaopata nafasi siku ya Jumaa, Baba ni sawa, na wale watakaopata nafasi siku ya Jumamosi, Baba ni sawa, na wakipata nafasi siku ya Jumapili kama ya leo, na vile utafanya mapenzi yako Bwana, Baba ni sawa, kwa sababu ni wewe ndio unayetupangia na unayetuongoza. Kwa sababu ya hiyo Bwana, pokea sifa na utukufu katika jina kuu la Yesu Kristo aliye hai. Sote tumeomba na hata kuamini. Amen. Naomba tukae tutangazie matangazo.